Nasaha 24 TV.
Ibada ya hija ambayo ndio maudhui ya hotuba yetu ya leo ni ibadatun adhim, ibadatun adhima, ni ibada ambayo ni kubwa, nzito, tukufu. Ahad min arkani alislam alkhamsa wa mabanihi, ni moja kati ya ibada zilizochomekwa kwenye nguzo tano zinazosimamisha uzito wa Uislamu. Ibada ya hija siyo ibada ya sunna, siyo ibada ya mtu kutaka au kutokutaka, ni ibada imewekwa katika nguzo tano za Uislamu, na miongoni atakayekanusha nguzo hizo tano hata moja, fahuwa kafiru murtad, huyo amekuwa ni murtadi, ametoka kwenye Uislamu ala albatta, na akirudi basi arudi akiwa bado pumzi ipo. Ndugu zangu, hizi nguzo tano ni nguzo ambazo ndizo zinasimamisha Uislamu wetu. Kwa hiyo hatuwezi kupita katika hutuba zetu za Ijumaa bila kuzungumzia umuhimu wa nguzo hizi, kwa sababu binadamu anakumbushwa, mara nyingine anajisahau na uwezo anao. Na ndio maana dini hii anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha kwa ajili ya Allah na mtume wake na kwa watu wote. Huenda labda kuna mtu ameghafilika, akaghafilishwa, akikumbushwa anarudi kwenye mstari, akirudi kwenye mstari ameuokoa umma. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al Imran aya nambari 96 na 97, maneno hayo hayo akayasema katika suratul Hajj, na miongoni mwa sura 114 ipo sura inaitwa Suratul Hajj, ni maalum imepewa jina hilo kwa utukufu wa ibada hiyo. Nayo pia Allah akazungumza katika Suratul Hajj aya nambari 28, akasisitiza mambo hayo hayo. Anayesisitizwa ni mimi na wewe na yule ambaye amana billah, amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, ameamini malaika, wa kutubihi, ameamini vitabu vya Allah, wa rusulihi, ameamini mitume, wa amana bil qadari khairihi wa sharri, ni yule aliyoamini pia qadari ya Allah khairi na shari, na amana bil yawmil akhirah, yawm al qiyama, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, na ameamini siku ya Kiyama, siku watakaposimamishwa watu wote kabisa, tena hufatan uratan ghurra, wako peku, wako uchi na hawajatahiriwa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa siku hiyo inataka maandalizi, kwa sababu watu watakimbiana kutokana na uchache wa amali zao, na Allah akasema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi. Sasa hivi nafasi unayo ya kufanya mambo kwa wasaa na kwa ukunjufu na kwa nafasi, lakini iko siku amali haitokutosha, alafu utasimamishwa mbele ya Allah, unaona kabisa imebaki punje wewe kuingia peponi, alafu unamuona anatokea baba yako, baba yako utamkimbia, unamuona anatokea mama yako, mama yako unamkimbia, atakupokonya mpaka hicho ulicho nacho. Ndio Allah akasema yaumun adhim. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika sura Al Imran, inna awwala baitin wudi'a linnas, tambueni wanadamu, watu wote duniani, hakika ya nyumba iliyowekwa na Allah katika hii dunia kwa ajili ya ibada, lalladhi bi Bakka, ni ile ambayo iko Makka. Wa Bakka ismu min asma'i Makka, Bakka ni ismu min asma'i Makka. Allah mwenyewe anasema hakika ya nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada.
Bibakka. Kuna nyumba zingine za kuishi maalum ya kuishi, nyumba za kulala wageni, nyumba za kulala sijui nani, lakini nyumba ya kwanza katika hii dunia, mundu an khalaqa Allahu al-ardha wa man 'alayha, toka ardhi hii imeumbwa na yule aliyoiumba na vitu vyote vikaumbwa vikawekwa juu ya ardhi, basi nyumba ya kwanza lalladhi bibakka, ni ile ambayo iko Maka. Nyumba gani iko Maka? Ni ile ambapo iko Al-Kaaba, ni ile ambapo watu ndio wanakwenda kuitembelea ile nyumba kwa amri ya Allah. Mubarakan, Allah anasema ni nyumba yenye baraka, wa hudan lil alamin, na ni mwongozo kwa walimwengu wote. Ile nyumba ni mwongozo kwa walimwengu wote. Ibn Qudama katika tafsiri yake akasema, hakika ile misingi ya Al-Kaaba ambaye alikuja kuinua Ibrahim na mwanaye Ismail, na akaieleza Allah katika Suratul Baqara, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-bayt wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'id min al-bayt wa Ismail, akasema rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ibrahim na Ismail walikwenda kuinua tu zile kuta, lakini msingi wa zile kuta zilijengwa kabla ardhi haijaumbwa. Kabla ardhi haijaumbwa. Imam Qatada ametoa tafsiri hiyo. Kwa hiyo Allah aliposema wa hudan lil alamin, na ni mwongozo kwa walimwengu wote, tayib, imekuwa ni mwongozo kwa Waislamu, kwa ulimwengu wote, hasa hasa Waislamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hivyo akasema fihi ayatun bayyinatun, kuna ishara na alama zilizokuwa za wazi wazi juu ya utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man dakhalahu kana amina, na yeyote atakayeingia kwenye nyumba hiyo, huyo yuko salama, huyo amesalimika, huyo ana amani. Wa man kafara, na yeyote atakayekanusha, atakayepinga, akakataa, na uwezo anao wa kwenda kwenye nyumba hiyo, na amri imetoka kwa Allah, na Allah ndio amrishaji, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah anasema yeye si muhitaji wala hahitaji atoshelezwe na wanadamu au na ulimwengu. Ndugu zangu katika imani, waman kafara, na yeyote atakayekataa na kukanusha na kupinga, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah ni mkwasi wala hahitaji awezeshwe ndio yeye aweze kupata heshima. Hapana, bali wewe ndio ukienda unapata heshima na unapata utuvu na unapata amani na unapata kufutiwa mambo mengi sana katika maisha yako. Ndugu zangu katika imani, ile nyumba ambapo dunia nzima watu kwa mataifa yao, watu kwa makabila yao, watu kwa rangi zao, watu kwa jinsia zao, watoto, wazee, vijana, wakongwe, ndio mkutano mkubwa duniani kuliko mikutano yote. Mkutano wa kiibada unapatikana katika ule mfumo ambao uko pale, tumeamrishwa sisi Waislamu tukausimamishe. Mabalozi kutoka nchi mbalimbali. Nikisema mabalozi, maana yake ni wateule walioteuliwa na Allah wa kwenda kuwakilisha nchi zao kufika pale ilipo Al-Kaaba. Basi nchi zao pia zitapata amani, nchi zao pia zitapata utulivu, nchi zao pia zitapata baraka, nchi zao pia zitapata mvua zenye manufaa, nchi zao zitaondokana na umaskini, nchi zao zitaondokana na vita, nchi zao zitaondokana na chuki, bughdha na husda. Wa man kafara, yeyote ambaye atakanusha, yani hujatoa balozi, nchi haijatoa mtu hata mmoja wa kwenda huko, subirini yote yawakute, kwa sababu inaonekana watu wanachuma kwa ajili ya matumbo yao na kutononesha akaunti zao. Ukimwambia mega kidogo kwa ajili ya kufanya ziara maalum, sio ya kwenda kuangalia miti wala wanyama wala ndege na wadudu, unakwenda kwenye nyumba.
Ni kitu gani unawaahidi huu umma atakayepata nafasi ya kwenda kuitembelea nyumba ya Allah kwa lengo ya ibada? Nini ameahidiwa ya Rasulullah mbele ya Allah huyo mtu? Mtume akasema, rajaa min dhunubihi, anarejea nyumbani kwake akiwa hana madhambi, kayaumi waladathu ummuhu, ni sawa na siku alipozaliwa na mama yake pale Meka. Anazaliwa bila dhambi huyo, anarudi nchini kwake hana dhambi. Ardhi anayoikanyaga nayo itapata utahara na utukufu, kwa sababu inakanyagwa na watu ambao hawana dhambi. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, maagizo yote haya, utukufu wote huu umewekwa ndani ya Qur'ani, halafu watu hawajitokezi kwa hiari yao na uwezo wanao, halafu hawaendi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na kila balaa, atunusuru na kila janga, atunusuru na kila shari, kwa sababu kuna watu wanasababisha shari katika nchi zao kwa sababu uwezo walikuwa nao wakwenda hawakwenda, na wakafanya mambo mengine. Hatimaye sasa Allah analeta shari kwa kila mtu, analeta balaa kwa kila mtu, analeta maafa kwa kila mtu, analeta gharika kwa kila mtu leo, kwa sababu kuna watu walipewa uwezo wa kwenda hawakutaka kwenda.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.